Na Mwalimu aliamini Tanganyika ikiletwa kiholela hivi inaweza ikateteresha misingi ya kuanzishwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa G55 ilipokuja ni kama ilikuwa imeshika moto na kuonekana huenda ikakubalika. Alikemea, alieleza misingi, alieleza nyufa za taifa letu, alieleza mambo mengi sana kuhusu rushwa. Ehe, na namna ambavyo viongozi kipindi kile walionekana kama vile wanapuuza umuhimu wa kusimamia misingi ya taifa letu la Tanzania. Na Mwalimu hakuishia pale, akaandika kakijitabu kinaitwa Uongozi Wetu na Hatima ya Tanzania. Kale ka kitabu akakaandika, maelezo maneno mazuri sana, nimekasoma, katafute kwenye maduka ya vitabu, kanapatikana katika kitabu. Alipotaka kukachapisha walimpiga pini kila pahala. Mwalimu Nyerere anapigwa pini asiweze kuchapisha kitabu tu kwa sababu anataka kuweka mawazo yake hadharani, ukweli anaouamini. Ilibidi kile kitabu kikachapishwe Zimbabwe. Ehe, ndio tukaja kukipata hapa. Kwa kulikuwa kuna wahuni tangu enzi Mwalimu yuko, wahuni walikuwepo, wakamzuia asiweke Mwalimu mawazo yake hadharani. Mbili, mmepata kusikia kuhusu Mwalimu aliwahi kusema nitarudisha kadi yangu ya CCM, msiniletee ujinga, nitarudisha kadi yangu ya CCM. Na Mwalimu alisema jambo lile inawezekana wengine wasio wameipata hii vizuri sana, lakini siku moja baada ya kikao cha halmashauri kuu kimetanguliwa na kamati kuu na Mwalimu amechachamaa na habari za kuweka mawazo yake hadharani na kukosoa, kwa sababu ni sehemu ya misingi ya Chama cha Mapinduzi. Wakamfuata viongozi wawili wakati ule, akamfuata aliyekuwa waziri wetu wa tawala za mikoa na serikali za mtaa kipindi kile, ambaye pia alikuwa naibu katibu mkuu, pamoja na waziri wa ulinzi wa wakati ule, ndio mmoja wa mwanzo ni Jenerali Ngwilizi na mwingine ni nafikiri alikuwa Maokola Majogo kama sitakuwa nimekosea, na kama nimekosea mtanirekebisha. Wakaenda mpaka Mwitongo Butiama, wakafika pale wakamwambia Mwalimu, sisi bwana tumekuja na tumekuja tukueleze ya kwamba sasa pale kuna naibu katibu mkuu na pia kuna waziri wa ulinzi. Sasa tumekuja ni tukueleze kuanzia sasa utakachotaka kuongea hadharani ni lazima kiwe kimepitishwa na kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa. Ai, Mwalimu alikasirika. Ayayaya, alikasirika vibaya mno. Akasema hivi, mnaelewa jina la baba wa taifa lilitoka wapi? Limeandikwa popote? Limewahi kufanyiwa mchakato wa kusema huyu ndio baba wa taifa, au ni heshima nimepewa na Watanzania? Ndio ule msemo, CCM sio baba yangu wala sio mama yangu. Mnataka kadi yenu niwarudishie? Mwalimu akaingia ndani. Sasa nisiweke maelezo marefu, lakini ukafanyika mchakato pale wa kumpooza Mwalimu asiendelee na hasira ile, na wale mabwana ikabidi wasaidizi wengine wale pale wako pale wanasaidia rais mstaafu, baba wa taifa. Ah, si bwana, ondokeni bwana, mwende mwende, mambo mshakolo mshatindinganya hapa mambo. Wale mabwana kuondoka. Baadaye Mwalimu Nyerere akamtafuta Mzee Mwinyi, rais wakati huo, anamwambia bwana, umenitumia ujumbe. Na wale mabwana walivyoenda Butiama wakatua na ndege ya rais, sijui walikuwa wamepiga dili vipi, wakapata na ndege ya rais ikawabeba mpaka Musoma. Musoma sasa Mwalimu akamweleza bwana, vipi na akaeleza imekuja hapa ndege yako na ujumbe na kunieleza maneno haya. Mzee Mwinyi muungwana akasema, bwana, mimi sijamtuma mtu yoyote, sijamtuma mtu yoyote huko. Kwa sasa naendelea kuwakumbusha tena, wahuni ni watu wabaya sana, ni watu werevu, werevu, wana hila kwenye vichwa vyao na mioyo yao, hila, wamejawa na husda, Wanaweza wakaliunga jambo, wakalipika, wakampelekea mtu na halina maelekezo yoyote. Mwalimu alitengua uteuzi wa mmojawapo ya wale mabwana kwa maana hiyo. Kwa utagundua kama Mwalimu alimtisha asiongee, sembuse sisi leo unaweka tu mawazo yake hadharani, wanakuta majitu yanakuja, majitu yamevalia yale madudu ya kufunika, yananitafuta mie, unanitafuta mimi. Mimi kama unanitafuta unaniita rasmi vizuri tu kwa heshima kama kiongozi, kwa sababu mimi ni kiongozi hata sasa. Usinifuate na majitu yamevaa ninja, unataka kuniambia nini? Sasa nataka kusema kama Mwalimu alipitia wakati mgumu wakati huo, wengi wenu mtapitia wakati mgumu kwa kusema kweli. Msivunjike moyo, msiogope wala msifadhaike, kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi, atulinde na kutuongoza katika kuisimamia kweli. Msiogope. Na mimi nawahakikishia, ndio maana nawasihi tuendelee kumtanguliza Mungu mbele, kwa sababu hata mimi simwogopi mtu yoyote hapa Bongo, yoyote simwogopi. Mnielewa vizuri? Ehe, napenda tuniweke very clear. Naweza kuwa naheshimu watu, hata leo nitawaambia naheshimu watu, lakini kuwaogopa, that I shall never do. Mnielewa? Kwa maana hiyo, kwa Mwalimu alimtisha. Kwa hiyo nimeisema historia mwanzo kama utangulizi wa kuwatia moyo. Tumtangulize Mungu mbele, lakini tusiogope binadamu. Tukiogopa binadamu tunamkufuru Mungu. Nafahamu wengine mna mazingira magumu. Leo nimepata habari TCRA inatisha tisha wanahabari wasirushe maudhui yangu na vitu kama hivyo. TCRA, nisikilizeni niwaambieni, mimi natoa rai kwenu, msitoe amri zisizo halali. Atakuja mfalme mwingine, mtaingia matatani. Mimi nawasihi kama ndugu yenu. Ehe, mkurugenzi yule wa TCRA mimi nimefanya naye kazi nilipokuwa bungeni nikiwa mwenyekiti wa kamati ya utawala na serikali za mtaa, na yeye akiwa kule IGA ama e-government. Mtu muungwana, na mimi nakusihi itende kazi yako kama ambavyo umekuwa muungwana na mtu mwenye kujishusha sana. Usikubali mashinikizo nje ya utaratibu. As young as you are, tenda lililo ndani ya sheria. Usiongozwe na mashinikizo yasiyofuata sheria. Wewe unastaafu miaka 60, kwa umri wako ukijitazama, niambie, mpaka miaka 60 watapita marais wangapi? Sasa ukianza kutindinganya leo, halafu watakuja marais wanaotaka kunyoosha mambo haya. Umetindinganya leo, utayanyoosha nyosha vipi bila kuingia kwenye matatizo? Liko la kuzima mitandao bila kufuata utaratibu. Yote haya jitahidi ujiepushe nayo, jitahidi sana. Sasa niseme hii ya TCRA kwa sababu kuongezeka kwa watu kutishwa tishwa na nini, hichi ni kitu kibaya na hakikubaliki. Kuwa mweledi daktari, kuwa mweledi. Wewe ni mtu hodari, simamia utaratibu. Mashinikizo yanapozidi, eleza kwa barua, hili haliko sawa. Ongea na viongozi wako. Hawa wanakuwa mashinikizo saizi, yatakapoharibika kesho hawatakusaidia, watakuwa walishapata lao. Acha kutisha hawa watu kama hawajavunja sheria. Unajua kuna wakati mimi mwingine nikizungumza mnafunga mitandao ya kijamii, lakini wako watu wengine wanazungumza, mnawaacha huru. Hii ni kesi ya kujibu.
Hii funga funga mtandao tutaanza na wewe, kwa sababu wewe ndio mkubwa wa taasisi. Kwa nini ulifunga mitandao? Kulikuwa kuna tishio la usalama wa taifa? Mimi nikutie moyo, simama kwenye utaratibu. Nimekutaja moja kwa moja kwa sababu nakufahamu. Simamia utaratibu, simamia utaratibu. Hilo la kwanza, hilo ni sema la kwanza. La pili, hivi karibuni mlimsikia mzee Wasira alinisema kidogo, lakini alinisema kwa namna fulani ya kuto kumtaja jina, lakini wenye akili mnajua kwamba huyo Polepole huyo bwana, kuna mtu siku hizi anazungumza anataka kujifanya yeye Mkatoliki kuliko Papa. Kwanza mimi niwaambie hii kauli ya kihuni ndio ni bahati mbaya, namwambia makamu wangu wa mwenyekiti, kwenye CCM hatuna madaraja, sisi wote ni sawa. Tena nikwambie ndugu makamu wa mwenyekiti mzee Steven Masato Wasira kwamba kwenye CCM kimsingi cheo cha juu kabisa kwenye CCM ni mwanachama na viongozi ni watumishi, na ndio maana msingi wa uongozi wetu kwenye Chama cha Mapinduzi ni vitu viwili: haki na kuheshimu watu. Sasa unaponiambia kuna mtu anazungumza kana kwamba yeye ni Mkatoliki kuliko Papa, kwa kwenye CCM Papa ndo nani? Kwenye CCM Papa ndio nani? Mama Samia au wewe? Hata kama Papa ndo Mama Samia na wewe hii tena tu mtihani huu, mtihani mkubwa. Papa ndio nani kwenye CCM? Sisi wote ni sawa, na CCM imeeleza kwenye ibara yetu ya katiba ya nne kwenye imani ya Chama cha Mapinduzi. Ukitaka kuwa mwana CCM unaamini binadamu wote ni sawa. Sasa unajua basi, kwa Wakatoliki Papa na Mkatoliki wa kawaida si sawa. Sasa huyu aliokuwa ni bora zaidi katika chama chetu kuliko mwanachama ni nani? Wanachama wote ni sawa. Halafu unaenda mbele unasema huyu bwana anataka yeye anachotaka kilikwenda ikarudi. Mi nawaambia ukweli, wewe umeshiriki kwenye kikao ambacho wewe ulipatikana kilitindinganya katiba na umeshindwa kumshauri mwenyekiti. Unataka nikueleze ulitokea tokea vipi ukafika ukawa makamu wa mwenyekiti? Mimi najua. Unajua ukishakuwa kwenye CCM, ukishadumbukia kwenye kisima cha CCM cha maarifa, unapata habari za jana, leo na za kesho. Zote hizo mimi ninazo. Sasa usiende kukoroga mambo zaidi. Unajua hata siku ulivyo baada ya kuteuliwa ulifanya mahojiano na kituo kimoja cha habari, ukasema wakati anatafutwa makamu wa mwenyekiti, wewe uliona ndio unafaa. Ubinafsi ni mojawapo ya vita kubwa tunavipigana kwenye Chama cha Mapinduzi. Ubinafsi, wewe unafaa kama nani? Kwa nini unajiona wewe ni bora kuliko wengine? Kwa lipi ulilokuwa nalo kwamba wewe ni bora? Kwa sababu ulikuwepo kwenye halmashauri kuu ya kwanza ya chama. Kuweko kwako wewe kwenye halmashauri kuu ya kwanza ya chama kuna kufanya vipi wewe kuwa mtu bora? Kuwepo kwako kwenye halmashauri kuu ya kwanza ya CCM kunatuongezea faida vipi sisi kama Chama cha Mapinduzi? Unajua kwamba msingi mmojawapo wa uongozi wa Chama cha Mapinduzi ni kujishusha. Unasema niliona hakuna mwingine isipokuwa mimi nastahili kuwa makamu wa mwenyekiti. Oh, mzee, tazama maneno hayo, jifunze kuwa mtu wa kujishusha. Unielewa? Mbona kuna wazee wengi waungwana hawana kiburi na jeuri kama wewe? Jifunze kwao. Si dhambi kujifunza uzeeni, si dhambi. Unataka tuseme kwamba jina lako alishinikiza nani, wewe ndio uwe makamu wa mwenyekiti? Kwa sababu nitakwambia Nikikutajia utagundua wakati mwingine utaona kwamba na wewe ni sehemu ya tatizo kwenye chama hiki. Acha au unataka niwaambie Watanzania ya kwamba katika mtu mmoja aliwahi kumtukana Mwalimu Nyerere, wewe ni mmojawapo. Sasa kama wewe uliwahi kutukana Mwalimu Nyerere, baba yetu wa taifa hili wa kibinadamu.